بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. القيامة الكبرى وما يجري فيها، Qiyamah kikubwa na yatakayojiri katika kiyama hicho. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, ila an taquma alqiyamatu alkubra, mpaka kitakaposimama kiyama kikubwa. Hii inaunganishwa kule walau sami'aha al-insanu lasu'iqa thumma ba'da hadhihi alfitna imma na'imun wa imma adhabun, ila an taquma alqiyamatu alkubra. Adhabu hiyo ya kaburini au starehe hiyo kwa watu wema, ila an taquma alqiyamatu alkubra, mpaka kitakaposimama kiyama kikubwa. Fatuadu alarwahu ila alajsad, roho zitarejeshwa kwenye viwiliwili. Wataqumu alqiyamatu allati akhbara Allahu biha fi kitabi, na kitasimama kiyama hicho alichokielezea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wa ala lisani rasulihi, na pia kupitia ulimi wa mtume wake. Wa ajmaa alaiha almuslimun, na wakafikiana juu ya kiyama hicho Waislamu. Fayaqumu nnasu min quburihim lirabbil alamin hufatan uratan ghurla, watu watasimama kutoka katika makaburi yao kwa ajili ya Mola wa viumbe wote. Hufatan, hali ya kuwa hawana viatu watu hao, uratan, hali ya kuwa tuputupu, ghurlan, hali ya kuwa hawajatahiriwa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ashara Sheikh rahimahullah fi hadha wama ba'dahu ila ma yakunu fi ad-dar al-akhirah. Sheikh rahimahullah ameashiria katika hili na yaliyo baada yake yatakayokuwa katika nyumba ya akhira. Wa hiya allati tabda'u bilqiyamati al-kubra, na hayo ndiyo ambapo kitaanzia kiyama hicho kikubwa. Fa inna ad-dura thalath, kwani nyumba ni tatu. Nyumba ni aina tatu: daru dunia, nyumba ya dunia, wa darul barzakh, na nyumba ya barzakh kaburini, wa darul akhira, na nyumba ya akhira. Qala wa kullu darin min hadhihi ad-duri thalath laha ahkamun takhussuha, kila moja katika nyumba hizi tatu zina hukmu, ina hukmu ambayo inazihusu. Kila moja katika nyumba hizi tatu, nyumba ya duniani, nyumba ya barzakh na nyumba ya akhira, kila moja ina hukmu nyingi ambapo inazihusu au zinaihusu nyumba hiyo. Wa hawadithu, na zina matukio, tajri fiha, matukio yatakayojiri katika siku hiyo. Waqad takallama ash-shaykh ala ma yakunu fi dari al-barzakh, na ameshazungumzia Sheikh rahimahullah yatakayokuwa katika nyumba ile ya barzakh kule kaburini. Wa huna akhadha yatakallamu ala ma yakunu fi dari al-akhirah, na hapa ameanza kuelezea na kuzungumzia yatakayokuwa katika nyumba ya akhira. Fayaqul ila an taquma alqiyamatu alkubra, mpaka kitaposimama kiyama hicho kikubwa. Qala alqiyamatu qiyamatan. الشيخ الفوزان حفظه الله يقول القيامة قيامتان، قياما أين mbili. Qiyamatun sughra wa hiya almaut, kuna kiyama kidogo ambacho ni mauti. Mauti ya kila mtu ndiyo kiyama chake kidogo. Qiyamatun sughra wa hiya almaut, wa hadhihi alqiyama taqumu ala kulli insanin fi khassatihi min khuruji ruhihi wa inqita'i sa'ihi. Kiyama hiki kidogo kitasimama kwa kila mtu mwenyewe kwa kutoka roho yake na kukatika amali zake. Wa hadhihi alqiyama taqumu ala kulli insanin, kiyama hiki kidogo kitasimama kwa kila mtu fi khassatihi min khuruji ruhihi wa inqita'i sa'ihi, ambapo ni kukatika kutoka roho yake na kukatika amali zake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiki ni kiyama kidogo, hiki kitamshukia kila mtu. Wa qiyamatun kubra, na kuna kiyama hicho kikubwa. Wa hadhihi taqumu ala nnasi jamia, hiki kitasimama kwa watu wote. Wa ta'khudhuhum akhdhatan wahida, kitawachukua mchukuo mmoja. Si kwamba kila siku na kila mtu na siku yake kama hicho kiama kidogo. Kiama kidogo kila mtu na siku yake, au wengine wanakufa kwa pamoja katika accident. Lakini hiki ni kiama ambacho kitawachukua watu kwa mara moja. Wasumiyat qiyama liqiyami nnasi min quburihim lirabbil alamin, kimeitwa kiama hiki kwa sababu watu watasimama kutoka katika makaburi yao kwa ajili ya Mola wa viumbe wote. Ndio maana kimeitwa qiyama, liqiyami nnasi min quburihim lirabbil alamin, sababu watu watasimama kutoka katika makaburi yao kwa ajili ya Mola wa viumbe vyote. Walihadha qal fatuadu alarwahu ila alajsad, ndio maana anasema shekhe, roho zitarejeshwa kwenye viwiliwili vyao, kila roho itarejeshwa kwenye kiwiliwili chake. Wadhalika indama yanfukhu Israfilu fi sur, na hilo ni wakati Israfil atakapovivia lile parapanda la kuwafufua watu. Qala ta'ala wanufikha fi sur fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, itaviviwa parapanda hapo mara watu katika makaburi yao wanakwenda kwa Mola wao kwa haraka. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, watasema kuangamia kwetu, nani aliyetufufua kutokana na usingizi wetu? Hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Wa qala ta'ala thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litaviviwa parapanda jingine, hapo mara utaona watu wamesimama wanaangalia. Kuna maparapanda mawili kama wanavyosema maulama kwamba kuna parapara la kwanza ni kwamba kitakufa kila ambacho hakijafa, kila ambacho hakijafa kitakufa, kisha ndipo parapanda hili jingine la kufufua kila kilichokufa. Ndio thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wal arwahu jam'u ruh fatuadu al arwahu ila al ajsad, roho zitarejeshwa kwenye viwiliwili. Yakulu wal arwahu jam'u ruh wa hiya ma yahya bihi al insanu wa ghayruhu min dhawati al arwah. Roho ni ile ambayo mtu anapata uhai, mtu na vitu vingine katika vitu vyenye roho, vikirejeshwa mtu anakuwa hai. Wala ya'lamu haqiqataha illa Allah, hakuna anayejua uhakika wa roho hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayejua roho iko vipi. Qala Allah ta'ala wayasalunaka anir ruh, watakuuliza hawa ahlul kitabi kuhusu roho. Quli ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika mambo ya Mola wangu, mimi sijui uhalisia wa roho. Quli ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wa qawluhu wataqumu alqiyama allati akhbara Allahu biha fi kitabihi wa ala lisani rasulihi wa ajma'a alaiha almuslimun, kitasimama kiyama Kiyama alichokielezea Allah katika kitabu chake. Katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea sala la kiyama, mpaka sura moja katika sura za Qur'ani akaita Suratul Qiyama. Idhan wataqumu alqiyama allati akhbara Allahu biha fi kitabi, kitasimama kiyama alichokielezea Allah katika kitabu chake, wa ala lisani rasulihi, pia akakielezea kupitia ulimi wa mtume wake katika hadithi, wa ajmaa alaiha almuslimun, na Waislamu wakawafikiana uwepo wa kiyama hicho. Isharatun ila adillati alba'thi, hii ni kuashiria dalili za kufufuliwa watu, wa annahu thabitun bilkitabi wassunnah wa ijma'i almuslimin walaqli walfitari salima, na kwamba jambo hilo la kufufuliwa ni lenye kuthubutu kwa Qur'ani na Sunna na itifaki ya Waislamu na kiakili pia, na akili na maumbile yaliyosalimika. Faqad akhbara Allahu anhu fi kitabihi wa aqama ad-dalila alayhi, Allah ameelezea jambo la kufufuliwa katika kitabu chake Qur'ani, akaweka dalili juu ya hilo. Waradda almunkirina lilba'thi, akawarudi wale wanaopinga jambo la kufufuliwa ambao ni makafiri. Fi ghalibi suwaril Quran, katika sura nyingi za Qur'ani Allah amewarudi wanaopinga jambo hili la kufufuliwa, kama itakavyokuja aya, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Faqad akhbara Allahu anhu fi kitabihi, Allah ameelezea jambo la kufufuliwa katika kitabu chake. Wa aqama ad-dalila alayhi, akaweka dalili juu ya jambo hilo. Wa radda ala almunkirina lilba'thi fi ghalibi suwari alquran, akawarudi wanaopinga kufufuliwa katika sura nyingi za Qur'ani. Hakuna isipokuwa ni makafiri ndio wanaopinga jambo hilo la kufufuliwa. Walamma kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin bayyana tafsil al-akhirah bayanan la yujadu fi kathirin min kutubil anbiya. Alipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, akaweka wazi tafasil za akhira, uwazi ambao haupatikani katika vitabu vingi vya mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi jambo hilo bayana kabisa, ambayo haipatikani katika vitabu vingi vya mitume, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielezea jambo hilo kwa upana na uwazi katika hadithi zake sahiha. Waljazau ala al-a'mali thabitun, waljazau si waljuzau, waljazau ala al-a'mali thabitun bilaqli wa waqi'un fi shar'i, kulipwa watu kwa amali walizofanya thabitun bilaqli, jambo hilo linathubutu kwa kiakili, wa waqi'un fi shar'i, na lipo katika sheria, kwamba watu watafufuliwa na kulipwa kulingana kwa amali zao walizofanya duniani. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Waljazau ala al-a'mal thabitun bilaqli wa waqi'un fi shar'i, na lipo jambo hilo la kulipwa katika sheria. Fa inna Allaha nabbaha al-uqula ila dhalik fi mawadhi'a kathira min al-Quran, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amezielimisha na kuzielewesha akili kwa hilo katika sehemu nyingi min al-Quran, katika Quran, haithu dhakaraha, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja jambo hilo, annahu la yaliqu bihikmatihi wa hamdihi an yatruka an-nasa suda, ni kwamba haifanani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake kuwaacha watu bure. Amewaumba alafu awaache bure bure wafanye wanavyotaka bila kuwalipa kwa amali zao. Hilo jambo halifanani na hikma ya kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala viumbe vyake. Au yakhluqahum abathan la yu'marun wala yunhaun wala yuthabun wala yuaqabun, Pia haingii akilini wala haifanani na hikma ya Allah kuwaumba watu kwa mchezo. Hawaamrishwi mambo wala hawakatazwi mambo mengine wala hawapei thawabu kwa mambo walioamrishwa, wala yuaqabun, wala hawaadhibiwi kwa maasi walioyafanya. Haiwezekani hilo, haliingii katika akili wala halifanani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba viumbe vyake. Wa an yakuna almuhsinu kalmusii, na kuwa mwenye kufanya mema ni kama mwenye kufanya maovu. Au yaj'ala almuslimina kalmujrimin, au kuwafanya Waislamu ni kama watu waovu. Hilo haliwezekani na halifanani na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, fa inna ba'd almuhsinin yamutu qabla an yujza ala ihsanihi wa ba'd almujrimin yamutu qabla an yujaza ala ijramihi, kwani baadhi ya wenye kufanya mema wanakufa kabla ya kulipwa kwa wema wao waliofanya, na baadhi ya waovu nao wanakufa kabla ya kulipwa uovu wao. Fala budda anna hunaka daran yujaza fiha kullu minhuma, kwa hiyo lazima kuwepo na nyumba ambapo atalipwa katika nyumba hiyo kila mmoja katika hao waliokufa, ambao wema ambao hawajalipwa kwa wema wao na wale waovu ambao hawajalipwa kwa uovu wao. Lazima kuwepo na nyumba ambayo ni ya kuwalipa hao. Hii ndiyo darul akhira, ndiyo nyumba hii ya akhira, ni nyumba ya malipo. Nyumba ya malipo kwa wale waliofanya mema walipwa pepo, wale waliofanya maovu walipwa adhabu. Aljazau min jinsi al-amal. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa munkiru al-ba'thi kafir, anayekanusha kufufuliwa ni kafiri. Yeyote ambaye anakanusha kufufuliwa huyo ni kafiri. Kama qala ta'ala, zaama alladhina kafaru allan yub'athu, walidai makafiri kuwa hawatafufuliwa. Qul bala wa rabbi latub'athun, waambie kwa nini na apa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtafahamishwa yale mlioyafanya duniani. Wadhalika ala Allahi yasir, hilo kwa Allah ni jepesi sana. Wa qawluhu fayaqumu nnasu min quburihim lirabbil alamin hufatan, watu watasimama kutoka katika makaburi yao kwa ajili ya Mola wa viumbe wote, hufatan, hali ya kuwa hawana viatu. Watu watakapofufuliwa watu watakuwa hawana viatu. Hufatan jamu haf, haf ni mmoja ambaye hana viatu. Qala wa huwa alladhi laysa ala rijlihi na'lun wala khuffun, haf ni yule ambaye hana katika miguu yake champali wala hana viatu. Uratan, pia watafufuliwa hali ya kuwa tuputupu. Jamu arin, urat ni jamu ya ar, wa huwa alladhi laysa alayhi libas, ni mtu ambaye hana nguo, ndiyo ar, jamii yake urah. Watafufuliwa watu hali ya kuwa tuputupu. Ghurlan, hali ya kuwa hawajatahiriwa. Na ghurlan ni jamu ya aghral. Aghral, aghral ni mufradi wa ghurl. Wa huwa al-aqlafu alladhi lam yukhtan. Aghral ni ule mwenye mzunga, unaitwa mzunga ule Kiswahili, si ndio? Yule ambaye hajatahiriwa. Wa hadhihi sifatu thalath yakununa alaiha hina qiyamihim min quburihim, sifa hizi tatu watakuwa nazo watu wakati watakaposimama katika makaburi yao, watakuwa na sifa hizi tatu: hufatan, uratan, ghurlan. Wa hadha thabitun fi sahihi an nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo ni thabit, limethubutu katika hadithi sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala innakum tuhsharuna ila Allahi yawma alqiyamah hufatan uratan ghurlan. Tumesema nyinyi mtakusanywa kwa Allah siku ya Kiyama Hali ya kuwa hamna viatu, hali ya kuwa tuputupu, hali ya kuwa hamjatahiriwa. Mama Aisha katika hadithi hii akisema basi watu wataangaliana, anamuuliza Mtume, watu basi wataangaliana tupu zao. Mtume akamjibu vipi? Al-amru ashaddu min dhalik, jambo lenyewe siku ya Kiyama ni kubwa kuliko kuangaliana. Hutakuwa na wakati wa kuangalia tupu ya mwenzako kutokana na vitisho vya siku ya Kiyama. Al-amru ashaddu min dhalik, utakuwa na nafasi ya kuangalia tupu hapo? Hakuna nafasi hiyo kutokana na jambo kubwa hilo. Kwa hiyo hivi ndivyo watakavyofufuliwa watu siku ya Kiyama. Ma yajri fi yaumi alqiyama, yatakayojiri katika siku hiyo ya Kiyama. Watadnu minhum shamsu, jua litakuwa karibu na watu. Watadnu minhum shamsu, jua litakuwa karibu na watu. Wayuljimuhumul araqu, jasho litawafikia katika midomo yao. Wayuljimuhumul araqu, jasho litawafikia watu katika midomo yao. Fatunsabul mawazin, hapo zitasimamishwa mizani. Fatuzanu biha a'malul ibad, zitapimwa amali za watu. Fatuzanu biha, zitapimwa kwa mizani hizo, a'malul ibad, amali za watu, amali njema na amali mbaya. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani zao, mizani za amali njema zitakuwa nzuri, zitakuwa nzito, hao ndio watakaofaulu. Faman thaqulat mawazinu, wale ambao mizani za amali njema zitakuwa nzito kuliko amali mbaya, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Jaalana Allahu wa iyyakum minhum. Waman khaffat mawazinu, wale ambao amali, yani mizani za amali njema zitakuwa nyepesi kuliko amali mbaya, faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hao ndio ambao wamezitia hasara nafsi zao, watakuwa milele katika jahannam. Watunsharu ad-dawawin, zitaanikwa na kufunguliwa diwani, zile vitabu vya kila mtu, kitabu cha kila mtu kitawekwa wazi. Watunsharu dawawinu wa hiya sahaifu al-a'mal, ni yale mabuku ya amal, kila mmoja amali yake au kitabu chake kitafunuliwa, aone mwenyewe amali zake alizozifanya duniani. Watunsharu dawawinu wa hiya sahaifu al-a'mal, dawawin ni zile mabuku yale ya amali za kila mtu. Faakhidhun kitabahu biyamini, kuna ambaye atachukua atapokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Wa akhidhun kitabahu bishimalihi au min warai dhahrihi, na kuna atakayechukua kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto au nyuma ya mgongo wake. Kama qala subhanahu wa ta'ala, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mtu tutamlazimisha ta'irahu, kitabu chake katika shingo yake, na tutamtolea siku ya Kiyama hicho kitabu, yalqahu manshura, atakikuta kimefunuliwa na kuwekwa wazi, na ataambiwa soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inakutosha nafsi yako leo kuwa ni mwenye kujihisabu mwenyewe. Utaona amali zako ni hizi, amali zako ni hizi. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa kila mtu ataonesha kitabu chake na kuona amali zake alizokuwa akifanya duniani, iwe ni njema iwe ni mbaya. Wayuhasibu Allahu alkhalaiqa, Allah atawahisabu viumbe. Wayakhlu biabdihi almu'min, anataka faragha Allah na mja wake mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala yakhlu biabdihi almu'min, atakaa faragha na mja wake mu'min. Fayuqarriruhu bidhunubihi, atamthibitishia madhambi yake. Wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi.
Fayuqarriruhu bidhunubihi, atamthibitishia madhambi yake aliyoyafanya duniani. Kama wusifa dhalika fil kitabi was sunna, kama lilivyosifiwa hilo, lilivyotajwa hilo katika Qur'ani na hadithi. Wa amma al-kuffaru, ama makafiri, fala yuhasabuna muhasabata man tuzanu hasanatuhu wa sayiatuhu, hawa hawatahesabiwa hisabu ya kupimwa thawabu zake na madhambi yake, hawatahesabiwa hivyo. Waumini Waislamu ndio watakaohesabiwa amali zao njema na amali zao mbaya, thawabu zao na madhambi yao. Thawabu zikiwa nzito wanakwenda peponi, madhambi yakiwa mazito kuliko thawabu watakwenda motoni. Lakini makafiri hawana hisabu hiyo. Fala yuhasabuna muhasabata man tuzanu hasanatuhu wa sayiatuhu, makafiri hawatahesabiwa hisabu ya yule ambaye yatapimwa mema yake na maovu yake. Fa innahum la hasanati lahum, kwani makafiri hawana mema, hawana thawabu. Kwa hiyo haina haja kuwa hisabu na kupimwa mizani, sababu hawana thawabu makafiri. Walakin tuaddu a'maluhum fatuhsa, lakini amali zao zinahesabiwa na kudhibitiwa amali zao. Fayuqafuna alaiha wayuqarraruna biha wayujzauna biha, lakini watasimamishwa kwa amali zao hizo na kuthibitishiwa amali hizo na kulipwa kwa amali hizo zao za amali zao mbaya. Hawana amali nzuri makafiri. Kafiri hana amali nzuri, hata akafanya akatoa mikate na juisi kule Ramadhani nzima, hana thawabu mpaka asilimu. Akisilimu hapo, akitoa sadaka, sasa hizo anapata thawabu. Lakini maadam amebaki katika ukafiri na ushirikina, hana thawabu hata akitoa mamilioni na mabilioni. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ذكر الشيخ رحمه الله في هذا الكلام بعض ما يجري في يوم القيامة مما ذكر في الكتاب والسنة. شيخ الإسلام رحمه الله ametaja katika maneno haya baadhi yatakayojiri siku ya Kiyama katika ambayo yametajwa, mimma dhukira, katika yaliyotajwa, fil kitabi was sunna, katika Qur'ani na hadithi. Fa inna tafasila ma yajri fi hadha al-yawm mimma la yudraku bil aqli, kwani tafasil na upambanuzi wa yatakayojiri siku hiyo ni katika mambo ambayo hayadirikiwi kiakili. Wa innama yudraku bin nuquli sahiha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yanafahamiwa kutokana na nukuu sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, mtume ambaye hatamki maneno kutokana na hawa za nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa anayoyatamka ni wahi anaofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemfahamisha mtume wake baadhi ya mambo yatakayojiri siku ya Kiyama, akawaelezea kaumu zake sallallahu alaihi wasallam na kuwaelezea ummati wake kuwatahadharisha na siku hiyo nzito. Wa min alhikma fi muhasabati alkhalaiq ala a'malihim wa wazniha wa dhuhuriha maktubatan fi as-suhuf ma'a ihatati ilmi Allahi bidhalik liyara ibaduhu kamala hamdihi wa kamala adlihi wasi'ata rahmatihi wa 'azamata mulkihi. Anasema Sheikh rahimahullah, Sheikh Al-Fauzan, ni katika hikma ya kuhisabiwa viumbe kwa amali zao na kupimwa amali hizo na kudhihirishwa amali hizo, maktubatan fi suhufi, hali ya kuwa zimeandikwa amali hizo katika mabuku, maa ihatati ilmi llahi bidhalik, pamoja na ujuzi wa Allah kuzungukia hayo. Allah anayajua kila kitu, Allah anajua kila kitu, kila amali unayofanya mtu Allah anajua. Sasa kwa nini kuna hiyo kuhesabiwa watu kwa amali zao na wizani wao? Liyara ibaduhu kamala hamdihi wa kamala adlihi wa si'ata rahmatihi wa adhamata mulkihi, ili waja wake wajue Ukamilifu wa sifa zake, ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukunjufu wa huruma zake, na ukubwa wa ufalme wake. Ndio maana Allah ameweka hizo mizani na kuwahesabu watu ili watu wajue uadilifu wa Allah, kwamba Allah hawadhulumu waja wake. Kila mtu atalipwa kulingana na amali zake sawa kwa sawa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, hakuna kudhulumiwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa ni kudhihirisha na kuonesha waja wake ukamilifu wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukunjufu wa huruma zake, na ukubwa wa ufalme wake. Ndio maana Allah ameweka hiyo kuhisabiwa na mizani na kudhihirishwa kitabu cha kila mtu. Wadhakara sheikhu mimma yajri fi hadha al-yawm al-azim ala al-ibad, akataja Sheikh rahimahullah yatakayojiri katika siku hiyo kubwa kwa watu. Katika hayo yatakayojiri, watadnu minhum ash-shamsu, jua litakuwa karibu na watu, ay taqrubu min ruusihim, jua litakuwa karibu na vichwa vyao. Kama rawa Muslimun anil Miqdadi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul idha kana yawmul qiyama udniyati ash-shamsu min al-ibad hatta takuna qadra milin au milaini. Itakapofika siku ya Kiyama, jua litakuwa karibu na watu, litawekwa karibu na watu. Udniyati shamsu min al-ibad, litakuwa jua litakuwa karibu na watu, hatta takuna qadra milin au milaini, mpaka litakuwa kiasi cha maili moja au maili mbili. Sasa hivi sijui jua liko maili ngapi huko juu, na kila dakika 10, kila baada ya masaa mawili mtu majasho anakwenda kuoga. Je, siku hiyo ya Kiyama litakapokuwa hapa karibu na vichwa vya watu itakuwa vipi? Idha kana yaumul qiyama udniyati shamsu min al-ibadi hatta takuna qadra milin au milain. Wa qawluhu watuljimuhumul araqu ay yasilu ila afwahihim, majasho yatakuwa yatafikia kwenye midomo yao. Wayuljimuhumul araqu ay yasilu ila afwahihim, majasho yatafikia kwenye midomo yao, yani kuanzia chini majasho, miguuni, magotini, kwenye mapaja, kwenye tumbo, mpaka majasho yatafika kwenye mdomo. Majasho ya watu vile wako tuputupu na nini, majasho yanamwaika tu katika miili. Fayasiru bimanzilati lijam yamnauhum min alkalam, majasho hayo yatakuwa katika daraja ya lijam, ile kamba anayofungwa nayo ngamia au farasi ndiyo lijam. Kwa majasho yatakuwa katika daraja ya lijam, yamnauhumul kalam, inawazuia watu kusema. Utasemaje na majasho yako mdomoni? Ukizungumza unakunywa majasho. Kwa hiyo yamnauhumul kalam, majasho yanawazuia watu kusema. Wadhalika natija lidunuwi shamsi minhum, hiyo ndiyo natija ya jua kuwa karibu nao, jua linakuwa karibu na watu kiasi hicho. Wadhalika binisbati liakthari lkhalqi, na hilo ni kwa kulingana na watu wengi watakuwa hivyo. Wayustathna min dhalika alambiyau wa man shaa Allah, wanatolewa katika hukumu hiyo mitume na wale ambao Allah anawataka wasipate adhabu hiyo. Maana hiyo ni moja katika adhabu na vitisho vya siku ya Kiyama. Wayustathna min dhalika alambiyau wa man shaa Allah, wanatolewa na kuvuliwa katika jambo hilo mitume na wale ambao Allah anawataka kuwaondoa katika jambo hilo. Pili katika yatakayotokea, wa mimma dhakara au dhukira fi hadha al-yawm qawluhu wa tunsabu al-mawazinu fayuzanu biha al-a'mal. Katika yaliyotajwa katika siku hiyo, siku hii ni maneno ya mtume yake Sheikhul Islam, fatunsabu au watunsabu almawazinu, mizani zitasimamishwa hapo, fayuzanu biha al-a'malu, amali zitapimwa kwa mizani hizo. Qala almawazinu jamu mizan, mawazin ni jami ya mizan.
Wa huwa alladhi tuzanu bihi alhasanatu wassayiat, mizani ni ile ambayo hupimiwa thawabu na madhambi, mambo mema, amali njema na amali mbaya zitapimwa katika mizani hiyo. Wa huwa mizanun haqiqiyun lahu lisanun wa kiffatani, na hiyo ni mizani ya uhakika, Ni mizani ya uhakika ambayo ina lisan na zile kifatani, zile sehemu mbili ya huku na huku. Lisan ni ile ya pale katikati na kifatani ni ile vizio viwili, upande wa kulia na wa kushoto. Wa huwa min umuri al-akhirah wa nu'minu bihi, hilo ni mizani hiyo ni katika mambo ya akhira na tunayaamini, tunaliamini jambo hilo, kama jaa, kama ilivyokuja katika hadithi na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadha'u al-mawazina al-qista liyaumi al-qiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Kwa jambo hili limekuja katika Qur'ani na hadithi. Wala nabhathu an kaifiyatihi, wala tutafuti namna yake, illa ala dhawi ma warada minan nusus, isipokuwa kwa mwangaza uliokuja katika nasi hizo za Qur'ani na hadithi. Qala wal hikmatu fi wazni al-a'mal idharu maqadiriha, hikma ya kupimwa hizi amal ni kudhihirisha makadirio yake. Makadiriha, idharu makadiriha, kudhihirisha yale yaliyokadiriwa kuyafanya mtu. Liyakuna aljazau bihasabiha, ili malipo yawe kutokana na amali zake. Liyakuna aljazau bihasabiha. Faman thaqulat mawazinu ay rujihat hasanatuhu ala sayiatihi, yule ambaye mema yake yatakuwa na nguvu kuliko maovu yake, thawabu zake zitakuwa ni nyingi, ni nzito kuliko madhambi yake. Faulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Ay alfaizun wanajuna minan nar, hao ndio wenye kufuzu na watakaosalimika na moto. Almustahiquna lidukhuli aljanna, hao ndio watakaostahiki kuingia peponi. Waman khaffat mawazinu, na wale ambao mizani zao za amali njema ni hafifu, ay thaqulat sayiatuhu ala hasanati, madhambi yake yamekuwa mazito kuliko mema yake au kuliko thawabu zake, maovu yake ni mazito kuliko mema yake. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale ambao wamezihasiri nafsi zao. Ay khabu wasaru ila nnar, hao ndio wale ambao wameruka utupu na watakuwa motoni. Fi jahannama khalidun, ay makithuna fi nnar, hao ni wenye kukaa motoni, hao ambao thawabu zao ni nyingi kuliko madhambi yao ni mengi kuliko thawabu. Hao ndio ambao khasiru. Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, ay makithuna fi nnar, hao ndio wenye kukaa motoni. Tosha hapa. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.